Jana tulikuwa tumefika swali la da katika sehemu ya matumizi ya lugha. Swali la e lilikuwa onyesha maumbo matatu mbalimbali ya nomino katika ngeli ya a wa, na kuna wanafunzi wawili walipata kila kitu hapa. Na ninarudia swali hili kwa sababu kuna wakati mwingine ilikuwa kwenye mtihani alikaririwa. Kwa hivyo umbo la kwanza ni mwa katika ngeli ya awa kwa mtu, watu, mmi katika mtume, mitume, kivi katika kiroboto, viroboto, na kuna kapa kisha ma ambapo ni daktari, daktari, madaktari. Utapata baadhi ya nomino kama vile shangazi pia huwa katika ngeli hii ya awa. Shangazi ni shangazi, kwa hivyo unaandika tu kapa, kwa sababu katika umoja na wingi inabaki vile vile shangazi. Swali la fa, andika upya kwa wakati uliopita hali timilifu. Kuna wale waliandika wakati uliopita lakini unasahau hali timilifu. Wakati uliopita huwakilishwa kwa li na hali timilifu huwakilishwa kwa me. Na si mara ya kwanza kutoa swali kama hili. Alijifunza kuendesha gari. Kwa hivyo jibu ni alikuwa amejifunza kuendesha gari. Kwa hivyo ile alikuwa, ile li inaonyesha wakati uliopita, na katika amejifunza ile me inaonyesha hali timilifu. Alikuwa ni wakati uliopita, alikuwa amejifunza ni hali timilifu. Kuendesha gari, unazoa alama zako mbili. Swali la ga, tumia neno haya katika sentensi kama kiwakilishi. Kwanza kila wakati nakwambia rudia kuandika aina za maneno katika Kiswahili na kisha uandike maana ndio uweze kutumia. Iwapo hujui kiwakilishi ni nini, huwezi ukatunga sentensi. Kiwakilishi husimama badala ya nomino katika sentensi, yaani inaandikwa pale badala ya nomino katika sentensi. Kwa hivyo wakati unaitumia katika sentensi hupaswi kuwa pale na nomino. Unasema haya ni yetu, haya ni yetu. Inaweza kuwa ni maembe, badala ya kusema maembe unasema haya ni yetu. Ukitumia kama nomino, nomino ni neno ambalo hutaja mtu, kitu, hali na dhana fulani. Iwapo utatumia kama nomino, watu walikuwa hapa, wanafunzi walinishangaza sana. Wanasema haya amekuja. Yaani umeita mtu haya, umempa jina haya. Ulikuwa unanishangaza, sijui kwa nini. Unasema msichana huyu anaona haya. Kwa hivyo lazima iwe pale anakuona haya mbele ya watu. Haya hapo imetumika kama nomino. Msichana huyu anaona haya mbele ya watu. Na tatu, matumizi ya neno haya kama kivumishi. Kivumishi hufafanua nomino, yaani huelezea zaidi kuhusu nomino. Hivyo unasema tu kwa rahisi inafafanua nomino. Maziwa haya yalimwagika asubuhi. Kwa hivyo unafafanua kuhusu maziwa, usemi tu maziwa, unaonyesha ni yapi haya. Unafafanua kuhusu maziwa. Maziwa haya yalimwagika asubuhi. Kanusha kwa udogo. Kwa hivyo unaandika kwa udogo kisha unakanusha. Gari lake limeegeshwa chini ya mti. Limeegeshwa ina maana kuwa halijaegeshwa. Kwa hivyo unasema udogo wa gari ni nini? Twende kwa neno kwa neno. Gari ni kigari, lake ni chake. Hakijaegeshwa chini ya mti, ukigeuza inakuwa chini ya kijiti.
Kwa hivyo inakuwa kigari chake akijaegeshwa chini ya kijiti. Swali la e, tunga sentensi moja kuonyesha matumizi mawili ya ritifaa. Wengi hawakujua ritifaa. Unapaswa kutunga sentensi. Wengine wananiandikia mabano. Nishangaa sana. Ritifaa huitwaje kwa Kiingereza? Apostrophe. Kwa hivyo kwanza unaweza kusema nitakununulia ngoma kabla ya ng'ombe kutoka malishoni. Nitakununulia. Kwa hivyo ina maana kuwa baada ya na umeweka ile ritifaa, kuna maana kuwa kuna herufi ambayo imedondoshwa. Nitakununulia ngoma kabla ya ng'ombe. Katika neno ng'ombe unaweka ritifaa pale baada ya ga. Ng'ombe. Kwa hivyo unasema nitakununulia ngoma kabla ya ng'ombe kutoka malishoni. Ritifaa pia tunatumia katika kuweka nini? Shada. Barabara, barabara. Matumizi ya ritifaa. Sauti za ving'ong'o. Pia kama vile tumeweka katika ng'ombe pale. Pia kuonyesha si kudondosha herufi tu, kuonyesha kuwa tarakimu zimeachwa. Unasema nilisomea shule hiyo mwaka wa 1991 hadi 198. Labda ulikuwa shule ya msingi. Unaonyesha kuna tarakimu zimeachwa, badala ya kuanza 1990 na unaandika tu mwisho 90 na baada ya kuweka ritifaa. Swali la ja, andika sentensi ifuatayo upya ukitumia o rejeshi tamati. Umeambiwa utumie o rejeshi, lakini si o rejeshi tu, lazima iwe wapi? Mwishoni. Tamati mwishoni, kuna ya katikati na mwishoni. Wakati unaambiwa maandamano yanayoandaliwa si yale unayotarajia. Ukiangalia urejeshi pale yo yo ni katikati, unapaswa kutumia pale mwishoni. Na pia kuna wale ambao walikuwa wanageuza ya kwanza, yani hawako makinifu katika mtihani. Unageuza katika yanayoandaliwa, unasahau unayotarajia. Kwa hivyo sentensi hiyo jibu sahihi ni maandamano yaandaliwayo si yale utarajiayo. Tamati iko pale mwishoni. Kisha tunaandika pale kirai ni nini? Kirai, na tulisoma hapa kirai ni nini? Ni fungu la maneno lisilo na maana kamili. Fungu la maneno lisilo na maana kamili. Alafu kisha unaambiwa sehemu ya pili pale, tunga sentensi moja na uonyeshe kirai nomino na kirai kielezi. Sentensi ni mtoto mzuri alipewa zawadi nzuri jana usiku. Mtoto mzuri ni kirai nomino, jana usiku ni kirai nini? Kielezi. Wengine walikuwa na sawa kirai inapaswa kuwakilishwa na ra na e. Wanawakilisha kirai na ka. Sasa nani nilikwambia hivyo? Kwa hivyo mtoto mzuri ni fungu la maneno linafanya kazi kama nomino hapo. Jana usiku linafanya kazi kama kielezi.
Changanua sentensi kwa njia ya mistari. Wote watatu walipatikana chini ya mti mkubwa. Kwa hivyo unaandika kwanza wote watatu walipatikana chini ya mti mkubwa. Kwanza nilikwambia ukipata sentensi unajua ni aina gani ya sentensi, ni aina gani ya sentensi, ni aina gani ya sentensi eh? Sentensi sahili ni sentensi sahili na wazo moja, ni kuhusu kupatikana. Kwanza lazima ujue aina ya sentensi. Sentensi sahili kwa sababu ina wazo moja. Kisha unasema aina ya maneno. Wote ni nini? Uliandika wote ni nini? Kiwakilishi. Watatu kivumishi, walipatikana chini ya kihusishi. Mti ni na mkubwa ni kivumishi. Kwanza angalia kama aina ya maneno ulipata kwanza. Iwapo hujapata aina ya maneno huwezi ukapata alama zako taslimu 4 pale. Kwa hivyo unaenda sehemu ya kwanza unasema kuna sentensi. Sentensi ni kundi nomino kuongeza kundi tenzi. Na kundi tenzi tulisema inaanza mahali kuna nini? Kitenzi. Si walipatikana kwenda mpaka mbele, walipatikana chini ya mti ni kundi tenzi. Kundi nomino ni wote watatu, ni mstari. Kwa hivyo unakuja hapa unasema kundi nomino inakuwa ni kiwakilishi kuongezea nini? Kivumishi. Unakuja hapa unakamilisha. Kiwakilishi ni kipi hapa? Wote. Kivumishi ni kipi? Watatu. Kisha unakwenda upande wa kundi tenzi. Kundi tenzi unasema ni kitenzi kuongeza kihusishi kuongeza nomino kuongeza nini? Kivumishi. Unakuja hapa unasema kitenzi ni kipi? Walipatikana. Kihusishi ni chini ya mti, chini ya, samahani, chini ya mti, nomino. Nomino ni mti, na mwisho kuna kivumishi ambacho ni mkubwa. Unakamilisha, unazoa alama zako 4, na wengi tu walipata. Na kuna mwanafunzi ambaye alitumia njia ambayo inakukanganya kidogo, ni kwake aliona ikiwa rahisi, lakini unaweza kutumia mtindo huu. Unasema kundi nomino inakuwa ni nini? Kundi nomino, samahani, unasema ni kiwakilishi kuongeza kivumishi. Kisha unakwenda upande wa pili unasema kuna kundi tenzi, na kundi tenzi inakuwa ni nini? Kitenzi kuongeza kihusishi kuongeza nini? Nomino kuongeza nini? Kivumishi. Na kamaliza. Bado kwa mistari unaruhusiwa hiyo. Mmoja wenyu nakwambia kuna wale walipata walizoa alama zote, kwa hivyo wanatia bidii. Swali la halmashauri ni kwa wakurugenzi. Haya, kisha nyingi zikiwa pamoja leso huitwa nini? Njora. Njora ni kwa leso. Na kikosi unasema kikosi cha askari. Hapa ni majina ya makundi, ulikuwa unapaswa kung'amua. Kikosi ni kwa askari. Andika kwa umoja. Masaibu yaliyowapata yaliwafanya wapoteze matumaini. Kwa hivyo hapa nataka kukumbusha kuwa wakati unaandika katika umoja wingi, unahakikisha kuwa unageuza kila neno peke yake. Kwa sababu wakati mwingi unasahau baadhi ya maneno ukifanya kama sentence. Na sijui kwenye mtihani nimekupa masaa 2.5, kwa nini unakimbia? Kwa sababu kuna muda. Masaibu ni masaibu katika umoja.
Yaliyowapata ni yaliyompata, kwa sababu sasa ni umoja. Yaliyompata. Yaliwafanya ni yalimfanya, kwa sababu sasa ni mmoja, yalimfanya. Wapoteze ni apoteze. Matumaini inakuwa tumaini. Kwa hivyo ulikuwa unapata baadhi ya wanafunzi wanapata sehemu ya kwanza yote, lakini kule mwishoni wanasahau. Kwa hivyo ni vizuri uangalie kila na uwe makinifu kwenye mtihani. Kwa hivyo sentensi hiyo itasoma vipi? Masaibu yaliyompata yalimfanya apoteze tumaini. Andika katika sentensi ifuatayo katika usemi halisi, yaani maneno ya yule anayesema, maneno kama yalivyozungumzwa moja kwa moja. Mwalimu alishangaa kuwa hatukuwa tumemaliza zoezi lake. Wanafunzi wengi tu walipata. Kwa hivyo unaanza, kwa sababu ukisikia kushangaa unaanza lo, ndio ushangae. Lo, hamjamaliza zoezi langu, mwalimu alisema. Rahisi tu. Lo, hamjamaliza zoezi langu, mwalimu alisema. Swali la pa, tunga sentensi kufafanua maana ya nahau pasua mbarika. Pasua mbarika. Kwa hivyo umeamua utunge sentensi kuonyesha maana ya pasua mbarika. Lazima maana hiyo ijitokeze vizuri hata ukisoma sentensi. Kupasua mbarika ni kutoboa siri. Lazima nione kwanza ulikuwa na siri na baadaye unaifanya nini? Unatoboa. Wanafunzi waliagua kilio mwalimu alipopasua mbarika kuhusu uhamisho wake. Kwa hivyo unaona tayari siri ilikuwa kufanya nini? Uhamisho. Lazima siri ionekane pale. Ndio maana tukasema wanafunzi waliagua kilio mwalimu alipopasua mbarika kuhusu uhamisho wake. Kwa hivyo lazima tuone siri tuione. Andika kinyume cha mama alinisifu mbele ya duka. Hapa lazima uangalie kila neno kwanza. Na nomino huwa hazina kinyume, si ndio? Kinyume ni upande wa pili. Mama, hakuna kinyume cha mama. Alinisifu ni alinikashifu. Mbele ya duka ni nyuma ya duka. Kwa hivyo sentensi hii inapaswa kusoma mama alinikashifu nyuma ya duka. Ni kufanya marudio. Marudio ni muhimu sana wewe mwenyewe kuyafanya kama mwanafunzi. Narudia tena marudio.